Rais wetu na ilani ambayo tunamaliza muda imetoa msisitizo, inataka tuimarishe huduma za afya, kila Mtanzania apate huduma huko huko. Na katika kutekeleza hili, kila Mtanzania apate huduma za huko huko, tumeagiza halmashauri zetu kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na zahanati, eneo la huduma ya kwanza. Unaumwa kichwa, unaenda pale Panadol itapatikana hapo. Umejikwaa kidonda, unaenda kupata GV, unafunga kidonda hapo. Na yale matatizo madogodogo, ili kuondolea gharama za kusafiri kutoka hapa mpaka Kondoa. Hakuna safari za Kondoa tena, huduma zote wilayani Chemba. Na nyie mnajua tumeleta fedha hapa za kujenga kituo hospitali ya wilaya, tumeleta bilioni 1 na milioni 800, tunawajengea hospitali ya wilaya hapa hapa Chemba. Kama unaugua hapa zaidi ya kituo tulicho nacho, utakwenda Chemba mjini, lakini sio Kondoa, gharama ni kubwa. Hapa ni rahisi, hata kwa baiskeli unakwenda. Serikali yenu ishaleta hizo, wanaendelea. Wakikamilisha tunawaletea milioni 500 kujaza vifaa ndani ya majengo yote 7 na mengine yale 4. Kwa huduma za afya zinakuja, na tumeanza kuleta vituo vya afya. Serikali tumeanza kujenga vituo vya afya. Mpaka leo tumeshajenga vituo vya afya kama 487 mpaka 90. Na tunaendelea kuvipa kwenye nani yenu. Mzee Mkamia alikuwa anatuambia bado eneo hili, tukaleta vichache. Tumeleta Homai, Mrijo na kwa Mtoro. Homai tumepeleka milioni 400, Mrijo tumepeleka milioni 500, kwa Mtoro milioni 400, vinajengwa vikamilika, tunaviongezea milioni 250, lakini Chemba hii imesambaa. Kwa kazi ya Moni kutuambia bado eneo hili kuna watu wana zahanati za hapa zote, hapo ndio rufaa, bado eneo hili. Sawa bwana Moni, hii ndio kazi yako bwana Moni. Moni oye!